Yes, na nilikuwa nimeishia wakati natoa takwimu
Yeah.
Mashuti on target.
za national team ya Tanzania kwenye haya mashindano kwamba tumepiga mashuti 12 kwa ujumla wake.
Ma national team na bila shaka
Ni mashuti machache zaidi.
katika ile michezo yetu yote mitatu
Yes, mechi tatu. Mashuti 12 ni mashuti machache zaidi kwenye timu zote 24 ambazo ziko AFCON. Kwenye mashuti 12 tumepiga mashuti mawili peke yake ambayo yamelenga lango on target. Yes.
We.
Mashuti mawili peke yake kwenye mechi tatu ambayo ndio yamelenga lango.
Goli.
Si umeelewa?
Ndio.
Sasa kwenye namna ambavyo timu ilikuwa inacheza, wote tutakubaliana kwamba tulikosa mshambuliaji kinara. Kwa sababu wachezaji wote waliokuwepo wote walikuwa na rotate. Mbwana Samatta atashuka, ata drop katikati ya kiwanja, ata Simon Msuva hivyo hivyo. Sawa? Bwana mdogo Charles Muumbo alipewa mechi ya kwanza hivyo hivyo. Hatukuwa na mshambuliaji kiongozi, mshambuliaji playmaker. Na ndio maana hata zile stories unasikia, bwana back passes zilikuwa nyingi. Sasa mimi ni midfield. Sio? Nimereceive mpira.
Mbele sioni watu.
Mbele pasi haipo kwa sababu pasi haipigwi, yani haikamilishwi na mimi tu. Pasi inakamilishwa na watu wawili, yani mimi nampasia mtu mwingine.
Yes.
na mikimbio ile ya kutengeneza nafasi hakuna.
Mbele hakuna mikimbio, hakuna mtu ambaye yuko sehemu ya mbele. Unampasia nani? Watu wote wako nyuma. Unageuka unapasia nyuma.
Tunaanza upya.
Na hata mbele kama kuna watu watatu wamejificha nyuma ya migongo ya wachezaji wa timu pinzani.
Umeelewa? Sasa
Kwa hiyo MC Paul unakusudia watu walikuwa wanaogopa dhahama.
Ndio ukweli.
Ndio vyote hivyo.
Ukipokonywa
Yaani unamwona kabisa mtu anaogopa kupewa pasi.
Yeah.
Hapa kwa sasa kwenye mpira wetu tunaye mshambuliaji ambaye anaitwa Clement Waridi
Anajificha.
Mzize.
Mzize. Sawa? Na mwalimu wa national team alivyoanza kuja alianza kumpa nafasi.
Drogba.
Mechi ya mwisho ya kufuzu dhidi ya Algeria, Mzize alicheza kwenye ile mechi.
Nakumbuka ile ya Algeria ni nzuri sana.
Yeah.
Sawa? Lakini baada kikosi kilikuwa kinaenda kucheza mchezo wa kirafiki, ilikuwa
Misri ile.
Saudi Arabia
Sudan au Misri?
Saudi.
Yes, Saudi Arabia.
Saudi Arabia
Sawa?
Mechi dhidi ya Sudani.
Sudan.
dhidi ya Sudan
Yes. Tukaona Mzize kwenye kikosi hayupo.
Wamemnyoa.
Wamemnyoa. Sawa? Baada hapo tukaona Mzize kanyolewa mazima, hayupo kwenye, yes, hayupo kwenye kikosi.
Hata bwana wewe.
Eti kajoloa maziwa.
Umeelewa?
Ehe.
Sasa mimi nikaanza kufanya utafiti na uchunguzi wangu as to why ghafla, yani imekuwa ghafla hivi. Na ukiangalia kwenye kikosi cha mwalimu ambacho alikuwa anakiita, kuna wachezaji ambao hawajawahi kucheza hata mechi moja ya senior national team ya kimashindano, na amewaita, amekwenda nao AFCON.
ya kimashindano na tunawajua
Sasa inakuwaje huyu Clement Waridi Mzize ambaye tumeona mwalimu amempa nafasi mechi ya kwanza muhimu, kwa sababu mechi ya Algeria ilikuwa mechi muhimu sana
Mzize ndio.
muhimu sana.
kwa ajili yetu kufuzu.
Yeah.
Mwalimu akampa nafasi, tukaanza kusema basi huyu ndo atakuwa mshambuliaji kinara, nchi inaanza kumtegemea kuelekea mbele.
Na jana mzee wa Jambia haukuwepo, tulikuwepo hapa na dada yetu.
Ah, okay.
Nani huyu?
Yes, Razak,
Yasmin Razak, yes, ambaye anasimamia wachezaji.
Yeah.
Miongoni mwa wachezaji hao ni Walid, na alimzungumzia pia, na alimzungumza sana pia kocha
Yeah.
kwa namna anavyoongea mzee wa Jambia ni kama mliketi pamoja hivi, mlijaribu
Adel Amrouche. Yeah. Yeah. Kwa hiyo alipita na hiyo pia.
Usiona, kwa taarifa ambazo mimi nimezipata ni kwamba mwalimu alikuwa anamtaka Clement aingie kwenye wakala yake, kwenye agency yake.
okay, kwa maana awe sehemu ya mteja wake.
Yes, ili amsimamie.
Kwa hiyo kwamba kocha anaua winga.
Ndio manake Clement akamkatalia. Akamwambia mimi tayari na watu ambao wananisimamia. Mimi tayari na ninao management. So umeelewa?
Tumepigwa.
Matokeo yake shughuli ya Clement Mzize ikaishia pale.
Ila katika hili kitu ambacho kinakuja kichwani Coach Tigana ni kwamba kama shirikisho la soka kuhusiana na mwalimu wa aina gani aje kwenye soka la Tanzania kupitia hili ambalo limetokea kwa Adel Amrouche, naamini watakuwa wamejifunza pakubwa sana.
Yes. Yes. Yes.
Na ndio maana kama unakumbuka yaliyotokea yale kocha Adel Amrouche, rais alikuja hapa na akakanusha akasema kwamba hatuko pamoja na yeye.
Yes. Nakakanusha na yes.
Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba kuna kitu hasa watakuwa wamejifunza kwenye hili.
Yes, swala zuri umeuliza, ni maana yake ni kwamba scouting isiishie kwa wachezaji, ishie pia na makocha wakati wa kufanya recruitments.
Yeah. Hata kwa walimu ya.